Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma, Mohamed Omar Mchengerwa amefanya ziara Watumishi Housing, na akiongea na wafanyakazi wa Watumishi Housing amesema serikali kupitia upandishwaji wa madaraja imepandisha mishahara kwa watumishi wa serikali.
Ya nyumba za watumishi wa umma. Bahati mbaya sana utendaji wangu mimi, kama nikishatoa maelekezo alafu hayatafanyiwa kazi, nitalazimika kuwaondoa wale wote ambao wanahusika kwenye eneo husika. Kwa hiyo nataka mjipange, muone ni namna gani mnaweza kumaliza kero za nyumba za watumishi wa umma hapa nchini. Tengenezeni mipango, muwe wabunifu ili tuweze kumaliza kero hii ya watumishi, hasa eneo la makazi. Ziwe ni nyumba za kupanga, lakini pia ziwe ni nyumba hizi ambazo tunawauzia watumishi. Kuangalia uwezekano wa kupunguza gharama hizi. Kwa mtumishi ambaye ni karani au mtumishi wa kawaida, sidhani kama anaweza akakusanya milioni 100 au milioni 60 70, itamchukua miaka mingi sana, pengine mpaka anastaafu hiyo pesa anaweza asipate. Ikumbukwe kwamba rais ndio mfariji namba moja kwa misingi ya katiba. Yeye ndio mfariji namba moja. Na yeye kwa kuliona hilo, kwa kusikia kilio cha watumishi hapa nchini, mpaka kufikia jana amepandisha mishahara kupitia upandishwaji wa madaraja ambao ulikuwa umelala kwa miaka mingi sana. Watumishi wa umma walikuwa hawajapandishwa madaraja. Nategemea na hapa pia mpo. Mpaka kufikia jana saa 8 mchana, Rais Samia Suluhu Hassan tayari amepokea na kuridhia upandishwaji wa madaraja, pamoja na kwamba bajeti yetu tuliyoitenga ilikuwa ni 91,000 karibu na 800, lakini mpaka kufikia jana ofisi yangu tayari imepokea na kufanya mapitio ya watumishi zaidi ya 116,000. Sasa anapopandisha madaraja anapandisha mishahara. Ukipandishwa daraja maana yake ni kwamba mshahara wako unapanda. Na ndio maana katika bajeti yake, ambayo sisi tulimuomba na kwa huruma ya mama akaridhia kunipatia ofisi yangu zaidi ya bilioni 300. Fedha hizi zinakwenda kufanya nyongeza ya mishahara kwa watumishi ambao wamepandishwa madaraja. Sasa kama rais amesikia kilio cha watumishi na kama mama ameamua kutupandishia madaraja ambayo kwa miaka mingi sana, zaidi ya miaka 6, watumishi walikuwa hawajapandishwa madaraja. Sasa kama Mheshimiwa Rais yeye kikatiba ndio tumesema hapa ndio mtendaji mkuu wa masuala yote ya utumishi, lakini yeye kama ndio mfariji namba moja wa nchi ameridhia kutoa bilioni 300 kupandisha madaraja. Na ofisi yangu pengine kwa kuwa idadi ya namba inazidi kuongezeka, tunategemea kumuomba zaidi aridhie, pengine kwa mwezi ujao tufanye nyongeza ya watumishi waliobaki. Tunatambua kwamba ziko taasisi wamechelewa kutuletea taarifa ya baadhi ya watumishi.